Karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza nikikualika. Mimi ni mzima buheri wa afya tele, ni Nyundo ya Baruan Muhuza, na leo nimemleta mgeni mahsusi kwako kwa ajili ya kufahamu mambo mbalimbali yanayomhusu, lakini pia na soka la Tanzania. Hivi leo nimemleta Peter Tino, ndio jina lake lilivyo maarufu, lakini huyu ni Agustino Peter, na kwa kuwa yupo basi itakuwa vizuri sana kufahamu mambo mbalimbali. Utakumbuka hivi karibuni tu ameitwa Ikulu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, akampatia na zawadi ya kiwanja cha kujenga nyumba cha hadhi ya juu, lakini pia na akapata mshiko kiasi angalau kujikimkim mambo yake yakae sawasawa. Na huyu ni mchezaji ambaye miaka ya karibuni ameanza kuenziwa sana. Nakumbuka hivi karibuni pia alipata nafasi ya kushiriki kwenye kutoa hamasa kwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, akasafiri mpaka nje ya nchi safari mbili tatu hivi, wakati wa miaka mingi imepita, na sasa pengine ni wakati mzuri wananchi wanatamani kufahamu Peter Tino ni nani hasa. Kwa hivyo Peter, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Wengi wamezoea kukuita Peter Tino, pengine ingekuwa vizuri ukatuambia kwa nini Agustino ilipotea ikaibuka hiyo Tino Tino Tino.
Ndio hivyo hivyo. Unajua haya yote hayo kwa sababu nyinyi watu wa media waliona lile jina la Agustino Peter, waliona alinogi, umeona hiyo, wakaona ni Tino Peter, pia wakaona alinogi, wakageuka sasa, wakaniita Peter Tino. Ni nyinyi tu watu wa media.
Hii Tino ni ile Agustino, lakini
Hiyo Tino ni Agustino.
haiwezi kuwa imetokana na matamshi ya watoto wakati unajua watu wengine wanaitwa kina Ahmed anaitwa Ahmedi, Edi, hivyo ikazoeleka, na wewe pengine walishindwa kutamka Agustino akaishia Tino Tino.
Yani wakafupisha, unajua si wamefupisha, wana jina refu sana, wakafupisha, unaona Tino Peter, Tino Peter, Tino Peter, Tino Peter. Sasa ni watu wa media baada ya sasa kuingia kwenye mchakato mzima wa kucheza mpira, ndio akaona ile Peter Tino ndio inapendeza. Hata mtangazaji akitangaza Peter Tino, Peter Tino inanoga kuliko Tino Peter, inakuwa kama vile nyuma kinyume kinyume.
Enzi hizo za kina Charles Hilary wakitangaza huko na
Ewa, kina Charles, umeona hiyo kina
vipi, lakini unaendeleaje?
tunamshukuru Mwenyezi Mungu salama tu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Taifa Stars wamepata tiketi kwa mara nyingine ya pili ya kucheza mashindano ya AFCON barani Afrika. Mara zote mbili wewe ukiwa unashuhudia. Mwanzo ulishuhudia ukiwa ni mchezaji, hii ya pili utashuhudia kwa kutazama tu, lakini umeshiriki angalau kutia hamasa kwa vijana. Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kwa sababu sisi ndo waasisi
AFCON?
wa AFCON. Kwa hivyo hawa vijana wetu wametupokea, yani kama vile tumekabidhiwa kijiti kile kwa mapana na marefu. Kwa hivyo nasikia furaha na faraja kwa sababu vijana wametupeleka, wamerudisha tena katika, wameturudisha tena katika fainali za AFCON. Yani hata sisi sasa heshima yetu na thamani yetu itazidi kuimarika.
Tino, wengi wangependa kufahamu umetoka toka wapi mpaka ukaingia kwenye kucheza mpira katika kizazi kile cha miaka ya 80. Wewe umecheza mpira tangu miaka ya 60 mwishoni mwishoni, 70, 80 yenyewe hiyo. Wale wanafahamu vizuri. Nimechimba chimba kufanya utafiti kufahamu vizuri, nimegundua ulianza kupata umaarufu zaidi ulivyocheza African Sports. Kabla ya pale ulicheza cheza huko nyuma, lakini ulivyoingia African Sports sasa pale ukapata umaarufu kwa sababu pia ni hapo ulipata nafasi ya kucheza timu ya taifa. Ni vipi uliingia African Sports? Umetoka kwenu Morogoro huko ukaenda Dar es Salaam ukazunguka huko na kule mpaka Mwanza, Matex na kwingineko.
Mimi chimbuko lake sijakwenda moja kwa moja African Sports. Mimi nilikuwa nacheza hii ndondo. Unajua hizi mechi za ndondo hizi zimeanza zamani sana. Sasa mimi na kaka Kariakoo kulikuwa na ndugu yangu mmoja jina lake Ndemela. Sasa hivi ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Wao walikuwa na timu yao Tandale inaitwa TP Ingilibeti. Kwa hivyo sasa wakiwa na mechi TP Ingilibeti, sasa yule Ndemela yule kwa sababu yuko na mimi Kariakoo, alikuwa anaona mimi ninavyocheza katika timu yetu ya Express iko mtaa Bonde. Kwa hivyo bwana yule akanichukua mimi akanipeleka kwenye ndondo Tandale huko, ule uwanja wa Magunia Tandale. Kwa sababu tumeanza kucheza ule uwanja wa Magunia Tandale, mimi niko Kariakoo, nitakwenda pale tucheza mechi zao, nikimaliza pale mimi nitapanda basi narudi zangu nyumbani. Sasa pale unajua ule uwanja ule wa pale Tandale pale ni karibu na kiwanda cha Urafiki. Ndani ya timu yetu mle kulikuwa na watu wanafanya kazi Urafiki. Kwa hivyo wao ndio wakaenda Wakanifanyia mipango ya kazi Urafiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nikaajiriwa kazi mwaka 74.
Urafiki, kiwanda cha nguo.
Kiwanda cha nguo cha Urafiki. Nikafanya kazi mimi pale mwaka 74. Unajua miaka ya zamani tena. Unaona mshahara ilikuwa shilingi 380. Umeona hiyo?
Ulikuwa mshahara mkubwa lakini.
Gaji senti 50. Kwa hivyo sasa mimi nikawa niko pale Urafiki pale. Nikakuta pale mablaza wapo pale. Wakongwe wa mpira miaka ile wako pale. Pale nimkuta pale Msembuli, marehemu Abdulrahman Juma.
Gibson.
Mimi niko pale nakwenda pale mimi nafanya kazi Urafiki pale cha timu taifa, timu ya Urafiki pale, nikamkuta pale
Abdurahman Juma.
Gibson Sembuli, Abdulrahman Juma, nikamkuta pale Awaz Gisan, nikamkuta pale Adam Juma, nikakuta pale. Umeona sasa kukuta pale mimi mdogo wakati huo, lakini tunacheza mpira pale Urafiki, tunacheza mpira Urafiki. Meneja wa Urafiki alikuwa Mr. Muondo. Yeye ni Msukuma. Umeona hiyo. Sasa akapigwa transfer, akaondolewa Urafiki, akapelekwa Kiltex ya Arusha. Alipopelekwa Kiltex ya Arusha, yule bwana kwa sababu alikuwa anapenda sana mpira, yule meneja alikuwa anapenda sana mpira na timu yake kubwa ilikuwa Yanga Afrika. Kwa hivyo yeye alipohamishwa kupelekwa Kiltex, akamwita Abdulrahman Juma, marehemu Abdulrahman Juma, akamwita awe kocha wa Kiltex. Sasa kwenda kule Abdulrahman Juma kuwa kocha wa Kiltex, na yeye sasa moja kwa moja Abdulrahman Juma akaona hapana, akaona kule lazima aondoke na watu wake hapa ambao waende pale wakamtengenezea jina lake.
Wakapiga kazi.
Wakafanya kazi pale ili akatengeneze jina lake. Ndio nikatoka mimi hapa, nikatoka akanichukua mimi, akanichukua Dunia Adonis marehemu. Na wengine wengi tu ambao siwezi kukumbuka kwa sana. Tukaenda zetu Arusha. Arusha pale Kiltex pale tukakaa tukacheza mechi zetu pale za ligi vile vile daraja la tatu. Sasa sisi timu yetu ya Kiltex ikafaulu, umeona, kucheza ligi ya kanda. Sasa kabla kwenda kwenye ligi ya kanda nikawa nacheza, nikatoka zangu Kiltex sasa kule kule Arusha. Kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Unajua zamani mikoani huko kulikuwa na upinzani mkubwa sana, timu zinakuwa 3 4. Kwa hivyo pale Zamani.
Timu za maana.
Sasa kwa mfano pale Arusha pale kulikuwa na Kiltex, alafu kulikuwa na RTC, kulikuwa na Kurugenzi, umeona, alafu kulikuwa na timu ya East African Community. Kwa hivyo pale kucheza ligi na cheza ligi inakuwa ligi ya maana.
Sawa, ulifikaje kucheza Mwatex?
Mwatex baada
Hiyo ya kiwanda cha nguo sasa cha Mwanza.
Cha Mwanza. Sasa kulikuwa na mashindano ya viwanda vya nguo. Mashindano yale yalifanyika Arusha. Kwa hiyo mimi nikabahatika, mimi nikitokea Urafiki. Kocha Baba Juma. Sasa kwenye mashindano yale sisi tukachukua kile kikombe kile. Tulipochukua kile kikombe kile sasa tumejenga, manake viwanda vya nguo vilikuwa vingi mno. Tasidi, sijui Kitex, sijui huko Mwatex huko. Umeona sasa tukawa kama familia moja. Sasa ndani ya timu ile Mwatex ile kuna vijana wengi pale ambao tuko nao pale katika ile timu ya combine ile. Wakaniambia bwana njoo Mwanza utembee. Umeona hiyo. Basi mimi nikakaa kidogo Dar es Salaam hivi, mimi nikachukua likizo pale Urafiki pale. Nikaenda zangu Mwanza. Kwenda Mwanza nikafikia guest, alafu nikauliza pale wenyeji wale Mwatex wanafanya wapi mazoezi yao. Wale jamaa pale wakaniambia unataka kwenda kufanya mazoezi pale? Nikamwambia ndio. Wakasema basi twende tukupeleke. Mimi nikachukua kibegi changu na vifaa vyangu, nikaenda na basi mpaka Nyakato. Umeona, maana kiwanda kiko kule Nyakato kule. Kufika mlangoni pale mimi nikajieleza. Umeona, sasa kujieleza wale jamaa zangu wakaniona, wakanipokea, nikaingia ndani, wakatoa introduction pale. Umeona hiyo. Mimi nikamwambia mimi nimekuja kufanya mazoezi hapa. Akasema karibu. Ikabidi sasa mimi nikavua vifaa vyangu pale, nikavaa kama kawaida. Nikaenda pale nimepigwa filimbi na nikakaa katika mstari kama kawaida. Mwalimu pale akatoa introduction, tukaanza warming up kama kawaida.
Mwisho yote ukacheza na ukasajiliwa hapo.
Nilipocheza pale wenyewe wakanikubali. Umefikia wapi? Nimefikia guest.
Hoteli.
Guest kwa sababu hoteli. Nimefikia guest. Wakasema hapana, nikatoka na mtu mmoja huyo akasema siku ya pili yake atakuja kunifuata. Niwatamkia guest yenyewe inaitwa nini?
Akaenda akanichukua ile guest ile, mimi wakanipeleka kwenye quarters zao Nyakato. Mimi nishakaa pale Nyakato pale quarters za Matrix.
Basi sawa, mambo yako yalikuwa ni mazuri Peter, na tungetamani sasa kujua ilikuwa kuwaje, maanake wewe ulicheza timu ya taifa ukiwa unatoka kwenye timu ndogo tu African Sports wakati huo. Si timu ndogo, ni timu kubwa kwa hapa nchini, lakini wakati huo inacheza ligi daraja la tatu pale Tanga.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje?
Unajua zamani timu ya taifa inachaguliwa kutoka katika mashindano ya Taifa Cup. Kwa hivyo sasa mimi pale katika timu ya mkoa wa Tanga, mimi
Ulichezea mkoa wa Tanga?
Nimetoka zangu Arusha nikaenda zangu Tanga pale, viongozi wa African Sports waliniona kule, waliniona wakanichukua mimi nikasajili pale. Kwa hivyo mimi nikachaguliwa timu ya mkoa wa Tanga pale mwaka 76, mashindano yalifanyika Iringa. Lakini sasa mimi nilipokwenda kule watu wa Arusha akasema hapana, huyu katokea kwetu. Kwa hivyo kama vile wananigombania. Mkoa wa Tanga nigombania, unaona hiyo, na mkoa wa Arusha wananigombania. Ikabidi wakubwa na mashindano yale, umeona watu wa Fati wakasema huyu basi asicheze kokote, asicheze Tanga wala asicheze Arusha, umeona hiyo. Kwa hivyo sasa mimi kama sikucheza Taifa Cup mimi.
Kwa hiyo hukucheza Taifa Cup sababu uligombewa na mikoa miwili.
Ewa, kwa sababu kila mtu anahitaji huduma yangu.
Sasa ikawaje uliingia timu ya taifa na hukucheza mashindano yenyewe?
Okay. Niliingia pale timu ya taifa pale kwa sababu kocha wetu wa timu mkoa wa Tanga alikuwa marehemu Joy Bendera. Na Joy Bendera wakati ule ni kocha msaidizi wa timu ya taifa. Kwa hivyo walivyokwenda hivyo hata timu ya taifa kukaa kambini, yeye akanipromote jina langu mimi kwa kocha mkuu Slomi Walk Poland. Alikuwa akiwa na Regama. Yule kocha yule mzungu na Regama walinikataa.
Akasema huwezi kuletea mchezaji tu.
Unatuletea mchezaji ambaye hatujamuona. Sasa tutaka tumuone, umeona hiyo. Tungemuona pale anacheza, tungetoa comment zetu, lakini hatujamuona, sasa tuweze kumchukua mchezaji kama huyo. Kwa hivyo maskini marehemu Joe Bendera, umeona hiyo, akawa hana nguvu tena.
Akanywea.
Akanywea, umeona hiyo. Mambo kaendelea. Wakafanya mazoezi yao, wakawa kambi yao Salvation Army. Wakaenda Morogoro kucheza mechi za kirafiki mbili. Sasa unajua wakati ule tena mastaa, umeona hiyo, toao kina Sembuli, Taifa Stars hiyo, kina Jumanne Masimenti, kina Damsabu, mastriker wale, umtoe Dar es Salaam wewe weekend aende Morogoro.
Taifa Stars hiyo.
Sasa wale mastaa wale walipopewa ruhusa ya kwenda nyumbani kwao kwenda kuaga, mastaa wengi hawakurudi. Kwa hivyo wakaondoka ondoka wale Mbugila wale. Wakaenda na mbasi wa Fati pale mpaka Morogoro. Mechi ya kwanza wamefika Morogoro pale, wamepigwa goli 2-0 na timu ya mkoa wa Morogoro, wakafunga 2-0. Sasa ikafungwa Taifa Stars goli 2-0.
Taifa Stars ikafungwa. Sababu wale mastaa hawakuwemo.
Hawakuwemo, umeona hiyo. Wakaenda tu watu wengine wa kawaida tu. Ndio pale sasa Joe Bendera, umeona marehemu, anamwambia Regama kwa sababu wale mastaa hawakuja. Yaani bado kutoka mpirani wamefikia kwenye guest. Wale kwa sababu mastaa hawakuja, hebu tumuite huyu, tumjaribu mumwangalie.
Anaendelea kupigia chapuo kijana wake.
Maana Joe Bendera ndio alikuwa ananifagilia sana marehemu mimi, umeona. Ngoja tumuite hapa, muiteni hapa aje, alafu tumuone kama atatufaa sawa, kama hatufai basi. Lakini mimi ndio kilio changu, mimi najua atacheza tu mpira na anasema huyu ni hodari, ni mzuri zaidi kuliko Mohamed Salim. Wakati huo Mohamed Salim ndio star, umeona hiyo.
Ndio star
Huyu yani anapiga mpira kuliko Mohamed Salim. Basi wale wakakaa kafikiria, umeona hiyo. Basi usiku huo huo wakasema ngoja tumuite. Wanafanya organize, umeona hiyo. Wakatangaza kwenye kipindi cha michezo cha saa 2 kasorobo.
Radio Tanzania.
Radio Tanzania, umeona kina Malijongo hapo. Umeona hiyo. Basi mimi saa 2 kasorobo nimetoka zangu mazoezini na African Sports yangu, nimerudi zangu nyumbani barabara 4 Ngamiani. Umeona. Sasa nikatoka pale nikaenda Majestic Cinema pale. Umeona hiyo. Nikaenda kuchukua vitu vidogo vidogo pale, choma choma kuku, mishikaki. Nikaenda pale mimi nikachukua vitu vyangu pale nilivyohitaji. Mara saa 2 kasorobo niko pale pale baa pale. Umeona, nasubiri vifaa vyangu saa 2 kasorobo. Wanazungumza mambo ya mpira, wanasema Taifa Star, timu ya taifa Tanzania iko Morogoro kwenye mechi za kirafiki leo wamefungwa 2-0 na timu ya mkoa wa Morogoro. Kwa hivyo makocha wa timu hiyo wamemuongeza mchezaji mwingine Peter Tino kutoka African Sports. Sasa wakati huo niko pale nasikia kwenye redio pale. Da, mimi nikashtuka.
Basi pale tena nikachukua vile vitu ambavyo nimekuja kuvifuata pale, nikarudi zangu nyumbani. Nafika nyumbani, marehemu mke wangu mzazi mwenzangu ananiambia, "Umesikia michezo? Nimesikia unatakiwa timu ya taifa." Nikamwambia tayari mimi tena nishavurugwa hapo. Mimi naokota okota viguo vyangu na viokota okota pale, na begi pale. Saa 4 usiku nakuja gari ya mkuu wa mkoa. Umeona hiyo pale nyumbani pale.
Wewe ulikuwa hujui chochote utakwendaje wala hujui.
Ya mimi sijui, umeona hiyo. Basi saa 4 usiku nakuja gari ya mkuu wa mkoa pale. Jamani, huyu Peter Tino yumo? Eh, yumo. Unaitwa bana, kuna wageni huko. Natoka nje namkuta jamaa dereva wa mkuu wa mkoa na Land Rover. Ambaye bana, sikiliza bana. Na mimi nimeambiwa na mkuu wa mkoa wewe nakupeleka Morogoro kesho asubuhi, tunaondoka hapa saa 10. Mimi gari naiacha hapa kwako. Mimi naenda kulala gesi, umeona? Asubuhi hapo tuondoke. Akamwambia sawa. Mzigo wapo wa kuachia familia.
Posho.
Posho nikapewa posho mimi ya kuachia familia.
Shilingi ngapi unakumbuka?
Ilikuwa kama shilingi 600 hivi.
Hela nyingi lakini wakati huo.
Mimi nikachukua ile 600 yangu ile, 500 nikaacha nyumbani, 100 nikaweka ulinzi. Umeona, usingizi sikupata kusema ukweli.
Ulifurahi sana.
Usingizi sikupata. Saa 9:30 jamaa yule kisha amka, anaosha gari, anagonga mlango. Mimi kutoka tayari mimi askari tena. Nishachukua begi langu mimi ndani ya gari, mimi na yule bwana tunaomba Mungu, tunaondoka. Sasa unajua wakati ile barabara mbovu ajabu. I said just imagine tumeondoka sisi saa 10, tumeingia Morogoro saa 9 mchana.
Saa 10 mchana.
Alafu nyanga nyanga, yani tumevumbi mpaka kwenye ulimi. Wakati huo barabara mbovu. Tumefika pale tukauliza ulizie, tukapelekwa walipofikia timu ya taifa pale. Sasa tunafika pale kwenye ile guest ambayo kwa timu ya taifa, kumbe wakati huo tunaulizia pale kwenye mapokezi pale, wao tayari wako uwani wanapanga timu yao, wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza mechi na timu, mchezo wao wa pili wanacheza na Reli ya Morogoro. Na Reli ya Morogoro ilikuwa timu
Timu kamili sawa sawa.
Ilikuwa timu bomba sana.
Kiboko ya vigogo wakati huo.
Reli ya Morogoro toka zamani ile timu ilikuwa kuna wachezaji hodari sana mle ndani yake. Basi mimi naingia pale.
Sasa wakati unajiandaa kutuambia ulivyofika na ulivyopokewa na kocha Mpoland na Ray Gama na msaidizi wao Joel Bendera, marehemu wote hao.
Joel Bendera,
Tarejea baada ya muda mfupi, tuendelee hapa. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo nipo na mchezaji kinara wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa amekuwa ni mchezaji wa zamani ambaye anawa inspire, anawa motivate, anawapa motisha na kuwapa nasaha wachezaji wa timu ya taifa na wachezaji wa kisasa. Wakati huu serikali ya Jamhuri ya Muungano pia ikitambua mchango wake. Agustino Peter, maarufu sana ukimuita Peter Tino. Asante, tumerejea tena nikiwa na Peter Tino. Tino, tuendelee pale. Stori yako iko ni nitafute maneno ya Kiswahili mazuri, itakuingia la lugha ya watu. Wenyewe hatuijui vizuri, basi shida tu. Inavutia mno kwa sababu watu sasa ndio wanakufahamu vizuri wa kizazi cha leo.
Kwamba nimetokea wapi?
Zamani walikuwepo wanaokufahamu, lakini wa sasa hivi wanasikia tu Peter Tino, Rais Magufuli kampa milioni 5, kampa kiwanja, kwani ni nani? Wengi hawakufahamu. Kwa hivyo angalau haya leo tunakuanika hapa, watu wakufahamu vizuri sana. Hii ni nyundo, lakini ni ngumu kukupiga nyundo. Acha tukusikilize tu, hata wanaotaka kujifunza mengine kutoka kwako wayajue sawa sawa. Umefika Jamhuri pale Morogoro.
Naam.
Na timu imeshaanza kupangwa.
Ishaanza, timu ishapangwa pale. Bado wapo pale wanapewa zile instruction mwalimu jinsi anavyotaka tucheze vipi mechi ya jana, mechi tumeshafungwa 2-0 jana ile, sasa leo mechi na Reli, lazima tuonyeshe uzalendo kwamba sisi ni timu ya taifa, ni timu kubwa, kwa sababu hii nyinyi mmechaguliwa kutoka mikoa mbalimbali, tunafungwa na klabu na mkoa mmoja tu. Basi mimi ndio mimi naingia pale, yule bwana wa guest pale anasema kuna mgeni kaja hapa. Sasa pale watu wakashtuka pale, umeona mgeni gani huyo? Maana mimi naingia na kibegi changu pale, kwa sababu wachezaji hawajui chochote. Maswala yao ilikuwa ni walimu wenyewe, tena walimu wenyewe wale Waswahili wale, yule Mpoland alikuwa hajui. Kwa mimi naingia pale, Joel Bendera kaja akanipokea ile begi langu limechafuka. Akasema jamani, huyu ndio Peter Tino ambaye tumesikia jana kwenye radio.
Ameongeza timu ya taifa, ndio ameingia kutoka zake Tanga. Karibu sana bwana. Mimi nikakaa pale, kanaongea ongea, nenda kwanza kakoge kwanza. Mimi nikaenda kakoga, nimeanza kukoga pale, nijifuta maji, nimevaa tracksuit langu pale nimekaa. Yule bwana yule reception yule akaambia mtafutie chumba huyo. Nikaenda jamaa akaenda akafungua chumba, akaniletea funguo, mimi nikachukua kibegi changu nikapeleka ndani, kwa pale nikakaa. Sasa mwalimu yule Mpoland kishapanga timu yake, kishamaliza, kishaongea, kishamaliza, yeye akatoka zake, wamebakia wazawa. Wazawa pale pale akafanya mabadiliko. Akatolea mchezaji mmoja, sikumbuki sawa, sijui alikuwa vile Kiango au sijui alikuwa nani, akaambia wewe utakuwa reserve, wewe utaanza wewe Peter Tino kucheza mechi.
Na uchovu wote ulikuwa umechoka
Na mimi nikamwambia hivi jamani, mimi nimetoka toka jana alfajiri, maana nimefika hapa mimi nimechoka, alafu njiani sikula vizuri. Umeona sasa tena du, nafikia hapa tena mnanipanga bana. Mimi si bora ningecheza tu siku nyingine. Nasema hapana. Unajua na wakati ule timu ya taifa, ukija timu ya taifa, unakuta pale unapewa begi la Adidas.
na vifaa vyote vipo
Ndani yake kuna kila kitu. Umeona hiyo. Mimi nikachukulia tu ngoja nika bullshit. Nikachukua zile jezi pale wamenipa na kibegi changu, kibegi nishaingiza ndani na begi langu lile, naenda chumbani kwangu. Akaja pale marehemu Joe Bendera, akaja marehemu Regama, akaja na wachezaji wawili wenzangu wa Tanga, akaja Mohamed Salim, akaja na Zaharani na Salim Amiri, wakaingia chumbani kwangu pale. Akasema usiogope, kwa sababu mimi nimekaa
na wanakuona kijana mdogo wakati huo.
kwa sababu wakati huo mimi niko Tanga na nione pale nacheza ligi daraja la tatu African Sports, wananiona walikuwa Coastal Union.
Na tatu.
Umeona mpaka mimi nachaguliwa tukaenda wote nini Iringa. Kwa hivyo wanajua umuhimu wangu mimi, wanaojua kina Mohamed Salim na Salim Amiri. Kwa hivyo wao wenyewe wakafurahi kwanza. Wakasema wewe usifikirie chochote. Wewe chukulia timu ya taifa kama vile uko African Sports.
Unaweza kukumbuka ilikuwa ni una umri wa miaka mingapi? 20 ilikuwa inafika?
Hapana, 20 ilikuwa haijafika bado. Ilikuwa haijafika 20.
Kwenye 17, 18 hivi.
Kitu kama hivi, umeona. Kwa hivyo kaniambia wewe usiwe na wasiwasi wote. Wewe vaa, umekuja na viatu vyako. Hivi vipi hivi usivae. Maana rubber stud na screw. Umekuja na viatu vyako? Nimekuja na viatu vyangu. Viko vizuri au vinapiga kona? Maana visigino vimeweka upana. Nikamwambia viko fresh. Nikatoa viatu vyangu, nikaonyesha kama vaa hivyo hivyo viatu vyako. Hivi achana navyo. Wewe usiogope. Wewe chukulia leo hii sio kama timu ya taifa, wewe chukulia leo African Sports unacheza na timu ya Mzalendo kule kule Tanga. Kwa mimi yale maneno yale yalinifariji. Yakaniondolea woga, hofu na mashaka, nikawa yameshaondoka. Wewe vaa usiogope. Mimi nikatoka zangu nje. Wao wanatoka zao nje, mimi nikavaa kila kitu. Umeona ile.
Unakumbuka jezi ulipewa kwa mara ya kwanza timu ya taifa ilikuwa namba ngapi?
Namba 3. Nilipewa jezi namba 3. Namba 3, ile jezi namba 3 ilikuwa kama jezi ya ukumbusho wa marehemu Chuma. Alikuwa Mtwara yule. Ile jezi yake alikuwa anavaa jezi namba 3. Umeona?
Ndio ukapewa wewe sasa.
Mimi nikapewa mimi ile jezi namba 3. Mimi nikaivaa ile jezi namba 3. Kila kitu fresh. Kapteni anagonga mlango Jela Mtago.
Kapteni wenu nani wakati Jela?
Jela Mtago anagonga mlango tayari muda. Nimetoka nje pale uani pale. Nakuta mchua misuli Samuel Kopa anachua wachezaji misuli ya mapajani. Na mimi nikakaa na mimi pale, maona akanichua chua vizuri fresh, tunaingia kwenye basi. Tunakwenda zetu kucheza mechi.
Jamhuri.
Sio Jamhuri. Kuna uwanja wao, uwanja wa Sabasaba.
Jamhuri wakati huo bado 7-7 pale.
Bado. Sabasaba. Uwanja mgumu. Unajua sisi tumetoka katika mazingira magumu sana. Umeona basi mpaka mpirani pale watu nyomi. Umeona hiyo. Reli hapo, reli iko vizuri. Kina Seboa, goalkeeper Seboa huyu. Wengine wengi siwezi kukumbuka. Reli iko mzuri kabisa. Wao wanafanya warming up kule, sisi tunafanya warming up huku, warming up. Basi
Sawa, kufupisha tu hiyo taarifa. Matokeo yalikuwaje siku hiyo?
matokeo siku hiyo tulipiga wale goli 2-2. Na zile goli 2 mimi dakika 20 mimi nishapiga goli 2 zile.
Ulifunga wewe?
Zote mimi dakika 20 zile mimi nishapiga goli 2.
Tino.
Mimi sina kwambia dakika 20 mimi napiga goli 2. Mpira umeisha 2-2. Mwalimu Joe Bendera mpira za mwanzo dakika kwanza mpaka 20 mimi nishapiga bao 2.
Magoli uliyafunga dakika 20 za mwanzo. Walizubaa vipi ukawafunga hiyo?
Sasa unajua
Hao walikuona mdogo mdogo hivi wakakudharau?
Unajua na wao wasiojisikia kuna mchezaji amekuja kaitwa kutoka Tanga huko, akasema kanichukulia tu, wakanichukulia poa.
Mchezaji kaitwa, mchezaji wa nyongeza huyu.
Kumbe mimi na mambo na vitu vingi mno. Na mambo mengi mno kama
Sawa, ukafunga magoli mawili, bila shaka ulimshtua sana yule Mpolandi, kocha wa timu ya taifa.
yule Mpoland alishtuka na marehemu Rwigema akashtuka. Umeona hiyo?
Walisema nini baada ya mchezo?
Baada ya mchezo ndio bendera sasa. Umeona? Mimi nilimpa jeuri fulani au kiburi. Akasema mimi si niliwaambia kwamba huyu mtu Peter Tino huyu ni mkali kuliko Mohamed Salim huyo, kuliko kina Sabu hao. Si mnaona kapiga goli mbili hapo. Umeona? Basi mimi toka siku hiyo nikwambie mzee wa Nyundo Baruani, mimi toka siku hiyo ile jezi namba 3 na pale mimi kucheza striker pale mpaka nimeacha mpira mimi. Labda mimi sitaki kucheza TC ya 80.
85. 85 ndio ulimaliza timu ya taifa.
Yani labda mimi naumwa
Jezi hii uliendelea kucheza nayo mpaka siku zote. Namba 3 hiyo hiyo.
siku zote mimi namba 3 hiyo jezi.
Okay, sasa Tino, uko baadaye ukaja kuwa star mkubwa tu. Sasa tuzungumzie mambo mengine mengine. Maana yake jambo kubwa ambalo wengi sana wanalikumbuka ambalo ndio linabaki kwenye vichwa vya wengi ni kwamba sasa tunabaki tu tunasema Tino alitupeleka Nigeria, Tino, na ilitangazwa hivyo na marehemu Ahmed Jongo kwamba anatupeleka Lagos.
History. Lagos.
Wewe unaweza ukatusimulia vipi lile goli lenyewe lilivyopatikana? Maana yake sasa imekuwa star ni wewe tu na umaarufu umekuwa kwako tu, lakini timu nzima ilicheza. Unasimuliaje? Ilikuwa kuwaje likafungwa hilo goli? Angalau sisi ambao hatukuwepo, nilikuwa mimi nimezaliwa tayari na akili zangu kwa kiasi, lakini hakuna television wakati huo, hatujaona, japokuwa mpira ulirekodiwa, lakini hatujaona, wengi hatujui hata kilichotokea.
Ndio.
Tusimulie angalau kwa kidogo tu, ilikuwaje ukafunga hilo goli? Kuweka sawa ni kwamba Zambia alikuwa analazimika kushinda, sisi tunatafuta sare.
Hapana. Ile mechi ilikuwa finali. Ile mechi ilikuwa finali.
Mechi ambayo mwenye kushinda ndo anasonga mbele.
Mwenye kushinda ndio anakwenda zake Lagos, Nigeria. Ndio maana tuliwafunga goli 1-0 hapa wale KK11 hapa uwanja Taifa. Rais wao Kenneth Kaunda waliporudi wale pale Zambia, siku ya pili yake wamepelekwa moja kwa moja, wamepelekwa Uingereza, kambi Uingereza.
Hili goli la hapa lilifungwa na Mohamed Adolf Rishard.
Adolf, umeona hiyo. Wale kufika tu pale yani Zambia, siku ya pili yake wale ndani ya ndege wameenda za Uingereza. Yani kutokea sisi camp. Kwa sababu ile mechi ile ndio ilikuwa finali. Maana yeye Mzambia akitufunga anakwenda yeye. Sisi Tanzania tukimfunga tunakwenda sisi.
Au sisi hata sare ilikuwa ndio inatupeleka mbele.
Sasa lakini haikuwa mzuri zaidi. Umeona hiyo? Haikuwa mzuri zaidi. Umeona, inabidi lazima tushinde. Ile ni finali. Mtu akimpiga mwenzie akatoka. Umeona? Kwa hivyo sasa ile mechi ile ilikuwa na umuhimu wake mkubwa sana. Unajua siku zote yule mtu anataka kile kitu kwa hali na mali anakuwa na tension. Yule mwingine yule anakuwa amepoa tu, anachukulia easy tu. Kwa hivyo tulifika sisi pale, jinsi mapokezi yao wale wenzetu kutoka zao huko Uingereza wale na rais wao na maneno maneno mitaani. Sasa wale jamaa wakawa yani roho zao zikawa ziko juu sana. Wanaona kama vile mechi inachelewa kwa sababu rais wao kesha
Amewatia moyo sana.
waahidi. Umeona hiyo? Kwa sababu rais wao alikuwa anakwenda kwenye mazoezi, anawaangalia, alafu kawapeleka Uingereza, kaja kawapokea mwenyewe uwanja wa ndege, akawapa na zawadi, akatoa na zawadi kwamba mkiwafunga Tanzania tukaenda Lagos Nigeria, kila mchezaji nyuma na gari. Umeona? Kwa hivyo sasa kile kitu lile jambo lile bila shaka lile liliwavuruga wale wachezaji wa Zambia wale KK11, liliwavuruga wakatoka kabisa katika ile mudi yao ile. Kwenye, yani walitoka kabisa katika mudi yao. Sasa kile yote ikawa lazima tushinde hapa ili tupate hii zawadi. Sisi tukawa tumerelax. Kwa hivyo kurelax maana yake nini? Kurelax maana yake tumepumzika. Sisi tunaambiwa na makocha wetu, jamani, nimeshasikia mchao, tushaona kwamba rais wao ameshaahidi hivi na hivi. Unaona, na watu njiani humu na uwanjani humu wanatuonyesha wanatupiga tatu, lakini la msingi tulieni. Umeona hiyo? Kwa hivyo tucheze kwa umakini, tuwe na tahadhari.
Sawa, goli lilikuwa la dakika za mwisho za mchezo.
Unajua hata
Ilikuwaje? Tusimulie hiyo move tu ndo tunatamani kujua.
jamaa walitushambulia sana. Umeona hiyo? Wale walifanya mashambulizi maana zile dakika za mwisho mwisho zile walifanya mashambulizi kiasi kwamba mpaka rais wao alisisimka kama amesimama akatoa kitambaa chake cheupe.
Umeona cheupe, akifanya hivyo One Zambia, akifanya hivyo One Nation, jamaa wanakuja One Zambia One Nation, uwanja mzima jamaa wanatafuta, wanaingia penetration pass nyingi, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, wakapata kona ile.
Kwa kawaida anakuwa na kitambaa chake cheupe, ndio anasema hivyo.
Kupata kona ile wale wa Zambia wote yani wamejazana golini pale, yani ndio kona ya mwisho yani.
Ilikuwa ni jaribio la mwisho hilo.
Yani jaribio la mwisho kama nilivyosema baruani. Yani hiyo ukipata biashara imeishia, ukikosa biashara imeishia. Basi bana, rais wao kasimama, uwanja mzima umesimama, wakawa wanaimba I want goal, I want goal. Yani uwanja mzima, yani ile kona inapigwa ile, wanaimba tunataka hiyo kona, tunataka goli hilo, vinginevyo hamtuambii chochote nyinyi. Na sisi watu wamejipanga pale, umeona uko ngangari. Mimi kule mbele kuna cha mimi peke yangu. Kaambia wewe tulia huko.
Na walinzi wanakukaba wangapi?
Mimi nimebakia na walinzi wawili kule, wananiangalia mimi. Umeona? Na wale walinzi wenyewe macho yao yote wanaangalia ile kona ile.
Ile kona baada ya kukuangalia wewe.
Kama itaza matunda. Umeona hiyo? Basi mpira ule umepigwa kona, ule ponda maji akaruka, akapiga ngumi, tenga akaurukia kichwa, kaja kumkuta Taso naye akampenyezea Ngulungu, Ngulungu anampenyezea ule Ngulungu ule mpira. Mimi nishaanza safari nakimbia.
Wewe mpira haujaletwa unakimbia unakwenda golini.
Mimi nakimbia, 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 kukimbia Ngulungu akaniwekea ule mpira, mimi nikakuta katika mbio zangu, ndio nashtuka kuja kule mimi nishaukunja ule mpira ule. Umeona hiyo? Unajua uongo askari sio kwenye raia. Mimi nilipodeshi tu jamaa wale wenyewe wakajiachia, mimi nikajipasia mwenyewe. Kama unaona anavyofanya Msuva, unaona anavyofanya.
Ile na wewe ulikuwa na mbio sana.
Wakati mdogo na mbio sana, unamwona mbwana anavyofanya, anachukua mpira anatumbukiza anaondoka. Na mimi wakati ulikuwa hivyo hivyo, chukua mpira nimetumbukiza nimeondoka.
Uso kwa uso na Chabala.
Sasa wewe unajua mtu anayetoka anakimbia na anaitan, wewe ukija kugeuka hivi, ukija kugeuka hivi tayari ukishakuacha hatua nne yule.
Humkuti.
Basi bana ule mpira nilivyokuta watu wanakuja, wachezaji wenzangu wanakuja mbio kabisa. Piga.
Wanakwambia piga.
Piga. Kwa sababu ule anaweza kuchezea alafu chochote kile alifanya kapeta. Umeona? Basi nje ya 18. Unajua wachezaji zamani tulikuwa tuna nguvu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezaji wa zamani mita 20, 25 akipiga ujue kitu hicho. Umeona? Basi mimi nilipiga ile nje ya 18 jiwe lile. Umeona hiyo? Nyanda ile kasafiri, Chabala anasafiri, ule mpira kwenye kamba, mimi nazunguka na tunawafuata Watanzania wenzetu ambao wako pale walikuwa kama 20 hivi.
Effort Chabala. Wanashangilia.
Wanashangilia wako katika migodi ya shaba kule. Umeona kama 20 30 hivi. Sio wachezaji wote wa Tanzania tukakimbia pale kwa Tanzania wenzetu kuwafariji.
Refa ameshanyoosha katikati.
Tayari umeona. Kwa hivyo pale juu pale yuko balozi wetu, alikuwa balozi mgeni rasmi, alikuwa balozi wetu marehemu Sarakikya alikuwa yeye balozi Ethiopia. Kwa hivyo ni mtu wa mpira sana Sarakikya. Kwa hivyo katoka zake Ethiopia amekuja Zambia pale kuja
Kutia moyo wachezaji.
kutuhamasisha sisi wa Tanzania kwa sababu ni Tanzania.
Sawa. Tino, hebu nisimulie kidogo kwa niaba ya wengine ambao wanashuhudia. Ukikumbuka tu unapata hisia gani hivi unavyosimulia ule mkasa ulivyokwenda kufunga lile goli?
Yaani hisia zangu kimpira kwamba tumekutana sisi katika mazingira magumu sana na ushindi tukaupata katika yani mchakato wa hali ya juu. Kila saa nikikaa nikifikiria nakumbuka mengi sana, kwa sababu ukiangalia jinsi wale jamaa wenzetu wale maandalizi yao, mapokezi yao na kila kitu chao wako vizuri, na wachezaji wao wengine wengi wanacheza mpira kulipwa Ulaya. Sisi Tanzania hakuna hata mtu mmoja anacheza mpira kulipwa sehemu yote. Kwa hivyo ile inaniingia sana kila saa nikikumbuka ile nakumbuka, yani nasikia raha sana.
Sasa hebu tuangalie mambo yako mengine kwa kiasi tumepata hiyo safari ilivyo. Uwezo wako wa kucheza mpira uliwapa nguvu kwa namna yoyote wadogo zako? Kwa mfano Gabriel Peter marehemu sasa, ambaye maarufu naye akiitwa Gebo Peter, na mdogo wenu yule Emmanuel Emma Peter. Ni uwezo wako ulichangia nao kukua hivyo au ni vile tumlizaliwa na vipaji vikubwa kwenye familia?
Sisi ndani ya familia yetu kusema kweli ni watu wa michezo. Sisi wanaume mpira, wanawake netball. Sisi wanaume mpira, wanawake netball. Kwa hivyo sisi mpira uko ndani mpaka marehemu baba yetu mzazi alikuwa mchezaji mpira. Kwa hivyo sisi mpira uko ndani ya damu. Umeona? Sio kama Kwamba labda mimi nimecheza vizuri, kwa hivyo dogo zangu naangalia tucheze kama kaka yetu.
Walijua kwa vipaji vyao wenyewe.
We, yani kila yani mimi napiga mpira na marehemu Gebo anacheza mpira, Ema anacheza mpira. Yani sote tuko mpirani, wadogo zetu wa kike wanacheza netball. Kwa hivyo sisi mpira ndani ya familia yetu uko ndani ya damu.
Sawa, turudi kwenye ile hali ya mwaka 80. Mlivyoshinda, mmefanikiwa pale mkarudi hapa Dar es Salaam wakati ule nchi iko chini ya awamu ya kwanza serikali ya marehemu Mwalimu Nyerere. Mlipewa zawadi yoyote kuqualify kwenda AFCON?
Hatukupewa zawadi yoyote. Hatukupewa zawadi yoyote. Ila tulipata mapokezi mazuri.
Pongezi tu na nini.
Kwa sababu siku hiyo tumerudi sisi shule zote yani. Ilikuwa hakuna shule siku hiyo. Yani
Shule zilifungwa. Ilikuwa mapumziko siku hiyo au mlirudi Jumamosi?
yani not mapumziko, not mapumziko. Yani shule kama kawaida wanafunzi wameenda madarasani kama kawaida. Walipofika mashuleni kwao kama kawaida, ndio pale taarifa zinakuja kwenye mashule yale, wanatakiwa wanafunzi wote wasimame barabarani, timu ya taifa narudi kutoka Zambia, tumeshinda, tunaingia katika zile finali za Africa Cup of Nations mwaka 80. Kwa hivyo timu yetu imeshinda. Kwa hivyo serikali imeambia wanafunzi watande barabarani, na wanafunzi sisi tumetoka kuanzia airport tupita Buguruni, ni wanafunzi wananchi, muona mchanganyiko watu kibao, yani mapokezi mazuri sana kutoka kule mpaka kutoka airport yao mpaka Buguruni, Buguruni tunaingia mpaka mtaa Lumumba, Lumumba mpaka CCM.
Mchanganyiko. Mlikwenda pale CCM makao makuu pale.
CCM makao makuu, kwa sababu pale tumemkuta mwenyewe baba wa taifa pale mkongwe Julius Kambarage Nyerere alitupokea pale kiongozi wa nchi, na pale nje pale kama unavyopajua au unavyopaona pale Lumumba, yani pale zimejazana ngoma zetu za utamaduni, kabila zote ziko pale, tunapokelewa sisi.
Ala, kwa hivyo aliwapokea kiongozi wa nchi. Alisema nini Mwalimu Nyerere unachokikumbuka kikubwa?
Mwalimu Nyerere tu alisema asante sana, mmeokoa nchi yenu Tanzania katika masuala yetu ya mpira miguu. Nawatakia pongezi, nawatakia maendeleo na mafanikio zaidi. Furaha yake ndio hiyo.
Sawa, tutarejea tena sasa tuje tuhitimishe. Nikirejea safari tutakuja tuzungumze mambo mbalimbali ikiwemo mafanikio ya wewe kucheza mpira, umenufaika vipi na hali ya sasa na maisha yako kwa ujumla. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Tumerejea, tunaelekea ukingoni, awamu ya tatu ni ya mwisho ya kipindi hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza, nikiwa na Peter Tino, mchezaji maarufu wa zamani na sasa umaarufu wake umeibuka tena hivi siku za karibuni. Umechukuliwa sasa hivi ukaenda Cape Verde, nakumbuka kuwatia morali wachezaji, lakini pia Lesotho.
Ndio. Ndio. Hapana, Lesotho mimi na okay.
Lesotho hukwenda, mlikwenda kwenye kambi ya wachezaji angalau kuzungumza nao wakati wanasafiri na walivyorudi pia angalau kuwatia moyo. Nataka kuzungumzia hili, ulipokeaje wito huu kuwapa support wachezaji wa timu ya taifa?
Ni jambo la faraja kwa sababu unapopewa nafasi kama hiyo ina maana kwamba chama husika, serikali, wizara inafahamu wewe kwamba mchango wako na umuhimu wako wanamchukulia kwa heshima ya hali ya juu, wamechukulia kwa pasenti ya hali ya juu. Ndio maana wanakupa wakatoa ile nafasi ya mimi kwenda kuhamasisha vijana wetu wa timu ya taifa tulipokwenda zetu Cape Verde. Ile ni moja, maana yake wamekumbuka mchango wangu mimi katika masuala yetu ya mpira miguu, ni mchango ambao pekee.
Timu hii unavyoitazama na unavyofahamu mashindano ya AFCON kwa muda wote, unaona timu itafua dafu kule?
Tena tutafanya vizuri zaidi kwa sababu ndani yake timu yetu ya taifa sasa hivi ya Tanzania wachezaji wengi sana wanacheza mpira kulipwa.
Mchezo wa kulipwa sio sababu ya kufanikishwa tu.
Ni sababu kubwa mno, kubwa mno, tofauti na sisi wakati ule tulivyokuwa Lagos Nigeria. Sisi Lagos Nigeria, sisi Tanzania kuna hata mchezaji mmoja anacheza mpira kulipwa sehemu yote ile. Sisi wote tumetoka zetu mitaani huku, tuko ndani ya timu ya taifa. Kule tumekwenda sisi kule, wale Zambia, group letu wale Zambia, Cote d'Ivoire, wale Egypt, wachezaji wengi sana wanacheza mpira kulipwa Ulaya. Kwa hivyo yule ana mbinu nyingi, ana ujanja mwingi kuliko wewe. Umeona, wewe utapiga mbili anakupigia nne. Wewe ukipiga nne unapiga nane. Inakuwa tofauti.
Sawa. Japokuwa wewe unaweza usiwe msemaji wa hili swali, lakini ndio wakati huo Sunday Manara ndio kipindi cha mwishoni mwishoni hivi wakati ule. Kwa nini hakuwemo kwenye timu ya taifa ile ya kwenu na wakati huo anacheza mpira Ulaya?
Sasa sijui hao ni maamuzi ya Ya wenyewe wahusika.
Sawa, na wewe pengine si ndio ulikuwepo wakati huo? Kwa nini unadhani hakuwemo?
Kuna sababu nyingi. Inawezekana kwamba ndani yake pale kuna watu ambao wanacheza position yake ile ni wazuri zaidi kuliko alivyo yeye. Yaani wanamudu pale katikati pale.
Ndio akina nyie sasa.
Ndio kina sisi kina Ngulungu.
Kwa hiyo mliziba nafasi ya yeye kuweza kucheza. Kikosi cha sasa hivi nani anakuvutia? Taifa Stars.
Mimi sina kusema nani ananivutia. Mimi wote wananivutia kwa sababu wote
Haina hofu. Ngoja basi Peter. Kawaida ya sisi Waswahili ni hiyo. Ukimuuliza mtangazaji gani anakuvutia zaidi ataanza kunyaunya maneno kwa sababu tu anaona aibu, lakini anajua yeye kwamba huyu mimi ndio mtu wangu, kwamba huyu mimi na kama unamuuliza nje ya kamera kama hivi anakuambia fulani mimi huyu ndio mchezaji mkali. Lakini ukimuuliza kwenye kamera hivi unahisi utalaumiwa na wengine. Wewe zungumza ukweli wako, ni nani ni mchezaji wa sawasawa kwako wewe katika football ya Tanzania sasa hivi?
Mimi naweza kusema bana, hiyo bana, hilo ni swali gumu sana, lakini mimi naweza kusema ni swali gumu sana, siwezi kusema kwa sababu wote wananifurahisha mimi. Mimi nikienda pale mimi kwenye mazoezi yao, nikienda mpirani, maskini na Mungu, wale watoto kuna mimi wanasikia raha kama vile atakavyokuwa Ikulu, wanasikia raha. Yani wako vizuri yani. Yani wote mimi wananifurahisha, wote wananifurahisha, wako vizuri yani.
Sawa. Uliitwa Ikulu juzi. Sisi ambao hatukuwa na taarifa yote tumekuona tu vup Tino huyo, halafu tukashtuka rais anasema Peter Tino amefika hapa. Ilikuwa kuwaje? Wewe umepataje mwaliko Ikulu bwana?
Nilikuwa nyumbani najiandaa katika misele misele yangu, umeona. Na nyumbani pale naendelea mambo yangu kama kawaida. Simu inaita, umeona hiyo, mimi napokea, wala mimi fulani niko sehemu fulani, unatakiwa hapa na
Sehemu fulani ndio wapi Peter? Si ulipigiwa kutoka Ikulu au ulipigiwa kutoka TFF?
kutoka Ikulu. Hapa mimi niko Ikulu, unatakiwa haraka sana, Mheshimiwa Rais mtukufu John Magufuli anakuhitaji hapa Ikulu hapa. Kwa hivyo fanya haraka njoo.
Hukuuliza anakuitia nini?
Mimi sikuuliza ananiita nini, lakini kwa sababu ile siku ya nyuma yake nilikuwepo Uwanja Taifa, ilitangazwa pale Uwanja Taifa kwamba habari zimeingia sasa hivi kwamba kesho Jumatatu Rais Magufuli katika kuwapongeza wachezaji wa timu ya taifa amewaita ale nao chakula cha mchana.
Ala, kwa hiyo ulihisi na wewe umealikwa kwenye chakula.
Kwa hivyo nilipopigiwa hiyo simu tu nikahisi mimi nimeitwa kwenye chakula.
Okay, sawa.
Kwa sababu hiyo taarifa toka siku ya nyuma yake ishatangazwa.
Sawa, kwa hiyo ukatafuta teksi haraka haraka
Sikutafuta taxi, wao wakaniambia nichukue boda boda, mimi nikachukua boda boda faster.
mpaka Ikulu.
Mpaka Ikulu na boda boda.
Na bodaboda iliruhusiwa kuingia ndani?
Tena kwa mwendo wa kasi. Pale tumefika mlangoni pale, ile mwanangu boda boda anaambiwa akimbize ile boda boda yake kwa kasi. Kaingia ndani, tumepaki pembeni, mimi nikateremka pale. Kuteremka, akaambia wewe mwenye boda boda muache hapo, wewe nenda kule, nikaenda kule.
Ukamlipa kwanza jamaa alafu ndo.
Nikamlipa jamaa, umeona hiyo. Alafu akaondoka, mimi nikaendelea sasa, mimi ndo napelekwa, ndo nakwenda kwenye tafrija sasa, kwenye sehemu ambapo nilikoitwa huko, ndo nikakuta wachezaji, nikakuta
Mbona kuna taarifa kwamba hela alilipwa na watu wa Ikulu pale?
maneno tu.
Ulilipa mwenyewe? Sawa, ulivyoingia ndani?
Nilivyoingia ndani, kwa sababu mimi baba akikuita nyumbani mtoto huwezi kukataa. Wewe unakwenda pale hujui baba akakuita nini. Na mimi nilivyokwenda pale nimekwenda sijui nimeitiwa nini. Mimi nimekaa pale, umeona hiyo. Nikaambiwa, ikatoka tu sauti kwamba Peter Tino ameshaingia.
Anasema hivyo yeye mwenyewe sasa. Ulisikiaje moyoni mwako anasema anakutambua kwamba umeingia pale na
Nilisikia furaha na faraja.
hukuogopa?
Siwezi kuogopa, utaogopa vipi bana?
Rais mtu mkubwa bwana.
Mtu mkubwa sana, sikuogopa, ila nilisikia furaha na faraja tu. Sikutegemea Mheshimiwa Rais wetu Magufuli kama amenikumbuka, mimi nashukuru.
Alikuita pale mbele ukaenda kumkateta kidogo hivi, halafu akatangaza hiyo kwamba sasa angalau akupatie shilingi milioni 5 na kiwanja kule Dodoma. Hayo ya hela ni ya kwako na matumizi ni wewe. Kile kiwanja vipi sasa utajenga lini? Kwanza mmeambiwa mnakabidhiwa lini?
Hizo habari hizo tutazipata baadaye kwa sababu tutafuatilizia, kwa sababu alivyozungumza mwenyewe Mheshimiwa Rais akamwambia Waziri Mkuu Afanye haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo sasa hivi sisi hapa tunadili na viongozi wa TFF, tunadili na Wizara ya Michezo, kwa sababu wote watoto walikuwepo pale. Umeona hiyo? Ni wao tu kumshtua tu waziri mkuu. Umeona hiyo?
Agizo la rais hili halina mambo ya kushtuana, bila shaka watatekeleza tu.
Wakati wowote ule.
Kiwanja ukikabidhiwa kiwanja, mpango wa kujenga ukoje sasa?
Mpango wangu kujenga sasa, kwa mfano kuna mambo mengi tu. Sina kiwanja kujenga, tutajenga tu. Sasa hivi Dodoma imetanuka. Sasa hivi mji uko Dodoma.
Huna plani ya kukiuza pengine utafute mambo mengine?
Hapana, siwezi kuuza. Hamna mambo mengine. Kile kiwanja ni kiwanja changu, na ile mimi nitajenga pale nyumba, na nitakaa mimi mwenyewe pale. Mimi naondoka Dar es Salaam na zangu Dodoma.
Lakini Tino, uliulizwa na rais pale ukasema huna shughuli ya sawasawa ya kuingiza kujenga nyumba sio jambo rahisi sana.
Huwezi kujenga kwa siku moja. Unajenga pole pole.
Sawa, lakini kwa ushujaa ulioufanya na rais kaonyesha njia, kwa nini usiwaambie watu wakaona namna ya kusaidia wakupromoshie nyumba pale ya kueleweka?
Mimi siwezi kumwambia mtu hiyo mali yangu mwenyewe. Kama mwenyewe nitajua jinsi gani mimi ya kufanya, lakini mimi mwenyewe nitajenga na nitakaa mimi mwenyewe.
Sawa, kumetoka kelele kelele hivi kidogo, mastaa wenzio wakati huo wanasema Tino alienda mwenyewe peke yake Ikulu, kapata na mshiko peke yake, mbona sisi tumesahaulika? Ili sasa unalifanyaje? Maanake kwa story ulivyoeleza mwenyewe umeitwa na wala hukujua nini na hukujua pengine na wao waliitwa, labda pengine umeitwa mwenyewe tu, kila mtu na lake. Unawaelezaje?
Mimi swala hilo hata
Kwanza umeshasikia angalau kwamba wanalalamika.
mimi sijasikia kwa mtu yote. Kama umesikia wewe. Sasa wewe utasema wewe hilo sasa. Sio mimi, wewe utazungumza wewe.
Mimi niseme nini sasa?
Si unasema tu kwamba umesema kwamba umesikia kwamba wachezaji wenzako wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Wewe unaweza kujibu hata wewe vile vile.
Wewe umechukuliaje lakini?
Mimi nichukulia sawa tu, fresh tu.
Sawa. Sawa Tino, basi tuelekee mwishoni tumalize malize. Ulipoambiwa pale wahutubie angalau vijana wachezaji wale, wakaambia vijana wenzangu na nini, na wewe ni mzee sasa hivi, baba yao wewe.
Yeah.
Au ndio hivyo wachezaji hawazeeki, sio?
Sio mchezaji tu, wana michezo wote dunia nzima hawakui. Kila siku kwa vile vile tu. Kwa sababu unajua mpira, yani michezo ni kitu watu cha kuwafurahisha watu wengi. Kwa hivyo ukienda kwenye michezo unakutana na watu mbalimbali, watu mbalimbali unakutana nao. Kwa hivyo ndio maana mchezaji mpira akili yake naye, wana michezo akili zao wako vizuri, lakini hawakui. All the time wanakuwa ni watu wa charming tu all the time. Ni watu wa furaha furaha tu. Hakuna mwana michezo ukamwona kachukia. Mbona amekuja hapa mimi nina furaha? Hata barabarani kutoka na michezo sio kucheka cheka, ni mtu tu wa kufurahi furahi tu.
Sawa Tino, niliwahi kukuta Karume siku moja pale TFF na kwenye zile workshop za makocha wanajifunza na nini, ulimaliza?
Nilimaliza.
Sasa mpango wa kuwa na timu ni vipi?
Wakati wowote ule. Wakati wowote ule.
Tangu umemaliza kucheza mpira mwaka 91,
Hapana, sio 91. Okay.
91 umemaliza kucheza mpira. Sababu kucheza Taifa Stars mwaka 85 umestaafu pale, alafu ukamalizia malizia kucheza Young Africa huko, maana ulicheza Pan Africa timu ya taifa, alafu ukaja kumalizia mpira Yanga.
Ndio. Ndio.
Tangu pale umepata timu ya kufundisha?
Timu ziko nyingi tu. Mimi nakwenda na, yaani mimi sasa hivi kama sio kufundisha, mimi sasa hivi niko kama vile TX. Watu wanaweza kuniita bwana, njoo tusimamie timu yetu, nakwenda pale nasimamia wiki moja, wiki mbili, na hapa mazoezi, alafu then mimi naendelea na mambo yangu mengine.
Sasa ukocha, kwa hiyo ndio basi tena.
Hapana, kocha bado na nitasoma tena zaidi na zaidi kwa sababu elimu haina mwisho.
Timu ya taifa ya Tanzania nilieleza pale unavyoitazama na hali yake itakavyokuwa kwenye AFCON, lakini kuna maneno chini chini na mengine yako wazi kabisa kwamba kocha wa sasa Emmanuel Amunike yani yupo tu, lakini sio mwenye kuiweza sana. Nilimhoji hapa mkurugenzi wa ufundi wa TFF kuhusu uwezo wa huyo kocha, akasema sema hapa, lakini unajua tena wasema uso umeumbwa na haya, lakini nafsi yake najua ilikuwa inasema nini. Wewe unasemaje kuhusu Amunike? Anastahili kuwa kocha wa kuendelea na hii timu kwenye fainali hizi?
Mimi naona hana ubaya yote. Hana ubaya yote.
Ubaya hana, mimi nazungumzia uwezo wake sawa sawa.
Ila tu uwezo wake kwa sawa sawa, ila apate support tu kutoka Yani sehemu husika apate support kutoka sehemu husika, kwa sababu mtu kama yule Emmanuel Amunike ni mtu wa mpira. Kwa mfano kama sasa hivi ile timu yetu ya taifa ile pale, naona pale ameshachambua chambua, kwa hivyo ile pale ndo cream yake. Kwa hivyo sasa inatakiwa yule mwenyewe sasa apate support sasa. Umeona hiyo timu sasa ipate mechi nyingi za kimataifa, ipate mechi nyingi, ndio pale tutamuona uwezo wake uko wapi na uwezo wa wachezaji uko wapi, kwa sababu ile timu anapewa wiki, atafanya nini?
Ndivyo ilivyo. Hakuna kocha anapewa timu mwezi mzima.
Ndivyo ilivyo. Okay, sasa hivi tunakwenda huko Egypt, umeona. Kwa hivyo hapa natakiwa sasa ufanyike mchakato wa hali ya juu, timu iwe inapata mechi nyingi za kimataifa za kirafiki. Ili yeye mambo yake anataka yeye sasa ndo anaingia vizuri mle ndani. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata timu yetu ya taifa uchezaji wake individual inakuwa imetawala. Individual inakuwa imetawala. Ile kila mtu yani ule uwezo binafsi ndio imetawala.
Uwezo wa mtu mmoja mmoja.
Kwa sababu ana muda wa kutengeneza pattern katika timu. Umeona ile pattern inatokana kwamba kama hivyo anakwenda huko sasa. Kuna kipindi kutakuwa na kipindi kirefu kwa sababu hicho kitu hicho hata FIFA yenyewe kwenye programu yao imo. Kwa hivyo kuna muda watakuwa na muda. Sasa pale ndio anaweza kutengeneza ile mambo yake, instructions zake yeye, everything.
Ni mwezi mzima watakuwa nao.
Sasa huo mwezi mzima ndio mtamuona sasa hivi. Umeona hapo sasa.
Wakati ule wa mechi ya Cape Verde iliyochezwa tukafungwa goli 3 na mechi ya Lesotho waliotufunga goli 1. Malalamiko mengi yalikuwa ni ya kocha kwamba ameshindwa kupanga timu nzuri. Wachezaji anao lakini kaweka weka nje na wengine ndio hivyo tu alishindwa kufanya uchaguzi mzuri. Nafikiri unakumbuka na ulikuwepo. Kwa hiyo yale sio mapungufu makubwa kwa kocha.
Sio mapungufu makubwa kwa kocha. Sasa masuala kama hayo, kwa sababu wewe ungewauliza wale watu ambao wanakuwa naye kwenye benchi la ufundi, kwa sababu wao ndio wanakaa naye, wao ndio wanakuwa mara kwa mara all the time wako na timu. Sasa maswali kama hayo ukiuliza wale, wao ndio watakuelezea. Ukiniuliza mimi niko nje na wao, nitakuwa mimi sitendei haki.
Tino, wewe ni mtu wa mpira. Huna sababu ya kuwa na hofu yoyote. Wewe ni mtu mzima, umecheza mpira, umetekeleza majukumu yako, umelisaidia taifa hili na leo unakumbukwa vizuri, japokuwa ni miaka 39 imepita ndio unakumbukwa sawa sawa, lakini yote heri, mwisho wa yote wamekukumbuka, hujafa bado. Sasa una hofu gani na kusema ukweli? Ukweli ndio unakuweka huru, lakini ukweli ndio utakaokusaidia kwamba timu ya taifa watu wanamlalamikia kocha. Mimi nimekuambia hivi, nilimleta hapa mkurugenzi wa ufundi wa TFF, nilimuuliza na nimekutamkia kwamba hakusema ukweli kuhusiana na uwezo wa kocha huyu. Watu wanalalamika, yeye hakumwajiri, lakini anaajiriwa na TFF, lakini mwisho wa yote nadhani na yeye mwenyewe anaelewa kwamba analalamikiwa, lakini hilo tuliache. Kwa hiyo
Hapo unajua, sio Emmanuel Amunike tu analalamikiwa, dunia nzima, wapenzi wa mpira dunia nzima, yani wapenzi wa mpira dunia nzima, washabiki wa mpira dunia nzima, umeona? Yani tabia zao wanafanana, yani tabia zao wanajua na wenyewe wanafanana kabisa. Huko Uingereza kila siku watu wanafukuzwa. Umeona Spain kila siku watu wanafukuzwa. Kocha anapewa, ndio maana kule unakuta kocha mkataba wake mechi 10. Umeona wapi? Kocha mkataba wake mechi 5, umeona wapi? Si kwa sababu unakuwa na wasiwasi. Umeona? Na wasiwasi ndio akili.
kwa anapaswa kuwa na wasiwasi.
Kwa hivyo Amunike sio kwamba unasema kwamba wewe unasema nini sijui watu sio wanalalamika, wapenzi wanalalamika. Hamna, dunia nzima watu kazao kuwalaumu makocha, watu kazao kuwalaumu wachezaji dunia nzima. Sasa unatakiwa kama mchezaji, kama wewe mchezaji unatakiwa kelele za wale watu wale, wewe unachukua pamba ni kama sioni.
Sawa, tumalizie tu kitu kidogo sana. Wakati unacheza mpira, wewe ulitoka timu ya daraja la 3 African Sports, timu ya taifa. Kulikuwa na Leopold Taso Mukebezi alitoka Balimi ya Bukoba huko mkoani Kagera, timu ya daraja nayo kama la 3 kama hivyo, na wengine wengine hivi walikuwa madaraja chini.
Kama mimi.
Kulikuwa na namna gani wanawachukulia vipi wale wachezaji mastaa waliokuwa hapo pale tayari wenyewe wanacheza ligi kuu, ligi daraja la kwanza wakati ule?
Swali lako zuri sana. Unajua dunia nzima mnapo mchukulie kwenye soka, mpira miguu, kwenye fani yetu sisi mpira miguu, mnapoitwa pamoja pale, mtapojumuika pamoja pale, basi ujue pale mnavyofikiria nyinyi tofauti na tunavyofikiria sisi wachezaji mpira. Yaani sisi tunavyokuwa pale, yani sisi tunakuwa kama ndugu moja, hatubaguani unajua.
Haina kusema mimi star au sijui kwa hivi, hapana. Yaani sisi tunakuwa ni kitu hichi kimoja tu.
Nakushukuru sana. Asante, na nikuachie tu nafasi ya kupumzika, maana yake sasa ushakuwa una hela nyingi Tino. Una pesa na una kiwanja cha kujenga nyumba. Basi tunakushukuru sana. Na mtazamaji, tulikuwa na Peter Tino. Huyu ni Agustino Peter, maarufu sana akiitwa Peter Tino. Na leo nyundo imekuwa na sura tofauti kidogo. Haikuwa nyundo ya kumpiga nazo Peter Tino kwa umri wake na mambo mazuri aliyofanyia nchi hii. Ilikuwa ni nyundo maalum ya kuzungumza, tunakumleta kwako mfahamu vizuri Peter Tino ni nani, kwa sababu wengi tumekuwa kizazi cha sasa ni kufuatilia tu, unasikia tu Tino Tino, na miaka ya karibuni ndio amevuma zaidi, lakini Tino ni nani? Bila shaka leo umemfahamu vizuri tangu alikotoka huko na walivyoingizwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Kumekuwa na mikasa mingi ya watu wanavyoingia kwenye timu za taifa na hata kwenye vilabu. Njia ya kufanikiwa kila mmoja akiisimulia kwa watu inakuwa ni ya namna ya pekee yake sana. Asante sana Peter.
Asante sana.
Okay, mimi ni Baruan Muhuza na hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Asante, tukutane juma lijalo.